Kila mara huwa ananipokea, na jana aliniandikia message ananikaribisha kwake. Nikasema nikifika tu kwako watakufukuza hawa watu. Wewe angalau kaa tu hivyo hivyo. Ninajua wewe unapenda maendeleo. Mstahiki meya huyu anapenda maendeleo. Hebu simama hapa mstahiki meya wakuone rafiki yangu. Njoo hapa kabisa. Huyu ni meya wa Arusha. Anapenda maendeleo. Na mimi nawapenda watu wenye maendeleo bila kujali vyama vyao. Hongera sana meya. Bahati nzuri sasa umevaa kaka kijani, inapendeza pendeza. Meya oye! Lakini napenda kuwapongeza sana wabunge wa Arusha. Nimeita wabunge wa Arusha hapa waje waeleze shida zao. Wamekuja wa Ngorongoro, wa wapi huko, na mbunge wa kina mama anayewakilisha, wameeleza shida. Shida hizo nimezichukua.
Kalist Lazaro, mstahiki meya wa jiji la Arusha. Kama ambavyo umesikia leo, kwanza nimchukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutoa bilioni 10 kwa ajili ya nyumba za askari. Kwa kweli kwa hilo nampongeza, na nampongeza kwa ajili ya namna ambavyo amekuja kuzindua nyumba. Lakini kikubwa zaidi ni namna ambavyo Mheshimiwa Rais ametambua juhudi kubwa ambayo tunaifanya katika jiji hili la Arusha na amenipongeza katika halaiki hii. Na hii pongezi ni kwa sababu Mheshimiwa Rais alipokea taarifa ya utendaji wa jiji la Arusha, na tangu jana ameingia, nilimweleza kwamba mambo ambayo tumeyafanya. Kwa mfano, amepongeza jitihada kubwa ya ujenzi wa madarasa tangu 2016 ambapo tumejenga madarasa 105, 2017 madarasa 61, tunapandisha vituo vya afya mara moja na dispensary kwa ujumla 5, hospitali ya wilaya, barabara za lami, barabara za vumbi, na jana tumetangaza tenda ya kilomita 10 za lami katika jiji la Arusha, ambapo barabara ya Njiro, barabara ya kwa Mrombo, barabara ya Sombetini zinaenda kujengwa lami pamoja na barabara ya Ngarenaro. Kwangu mimi ni heshima, na hii heshima nimeipokea kwa niaba ya wananchi wa jiji la Arusha. Pengine wale ambao walikuwa wanabeza na watambui wametambua kwamba meya wao anapongezwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mbele ya halaiki, mbele ya polisi, mbele ya mkuu wa majeshi. Hii ni heshima kwetu kwamba rais anaona kazi tunayofanya, na niwaambie wananchi, hakuna sababu ya kiongozi wa kuchaguliwa kuhama. Ukitaka kutekeleza wajibu wako, kuunga mkono serikali, unatakiwa kufanya kazi na kutenda kazi ambao umeahidi wananchi wako. Mimi leo napongezwa nikiwa ndani ya CHADEMA, nikiwa meya wa CHADEMA na diwani wa CHADEMA. Kwangu ni heshima.